Hiyo muda mfupi baada ya kocha mkuu wa mabingwa watetezi Manchester City kusema kuwa anahitaji wachezaji wawili wenye kiwango cha dunia kwa ajili ya kuongeza nguvu kwenye kikosi chake, amejikuta akipokea kichapo cha magoli 2-1 mbele ya Crystal Palace. Kipigo hicho kinaendelea kuzima matumaini ya City kutetea ubingwa wao dhidi ya Chelsea, inaonekana kujidhatiti na kuhakikisha kutoa ubingwa wa msimu huu, ikiwa ni baada ya kushindwa kuvuka hatua ya 16 bora ya michuano ya klabu bingwa Ulaya. Baada ya City kukosa nafasi nyingi za wazi kwenye kipindi cha kwanza, alikuwa ni Glenn Murray aliyeipatia Palace bao la kuongoza kwenye dakika 34 kabla ya Jason Puncheon kutumbukiza wavuni mpira safi wa adhabu, huku Yaya Toure akiipatia City bao pekee la kufutia machozi kwenye dakika ya 78 kwa kutumia mguu wake wa kushoto ulioachia shuti kali lililomshinda mlinda mlango Julian Marion Speron. Baada ya kupoteza mchezo huo, Manchester City imeshuka mpaka nafasi ya tatu ikiwa na pointi 62, pointi moja nyuma ya Arsenal, huku kibarua cha Manuel Pellegrini kikiendelea kuwa mashakani. Usiku huu utapigwa mchezo mmoja tu utakaowakutanisha Aston Villa wakiwa kwenye dimba la nyumbani la Villa Park kuwakaribisha Queens Park Rangers. Hayo ndio ambayo yanajiri katika